Kiongozi ya Azimio kule bungeni, na kwa hivyo naelewa hawa viongozi hawa, mimi naelewa kabisa, nawaelewa kabisa. Hii grupu ya sijui wa Munyoro wote nimekuwa nao bunge, wengine nilikuwa nao Azimio kule nje. Hawa wazee wa sijui Gachagua, sijui Kalonzo, sijui Eugene Wamalwa, nani tena sijui, hawa wote hawana uwezo wa kushindana na Mheshimiwa Ruto. Acha niwaeleze, mimi nawaelewa. Wanatumia mbinu gani washinde Ruto kwa debe na mbinu gani? Ni kujidanganya bure. Hawa wazee hawana uwezo hata kidogo, hata kidogo ya kushindana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kwa hivyo wasipotoshe wananchi. Ile jambo wananchi unahitaji ni maendeleo na mpango. Kama unaongea huko nje na una mpango ya maendeleo, unapoteza wakati bure. Wanaeneza siasa za chuki, za ukabila, wanarudisha nchi ya Kenya nyuma, si ndio? Lazima tukemee siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, si ndio? Siasa za utengano. Ati si siasa ya wapi? Siasa ya sio makasins, si ndio? Ati makasins, ati sijui shareholding. Hiyo ni siasa ambazo zimepitwa na wakati. Lazima tuangalie mbele na tujue kwamba Kenya ni nchi moja ya kila mwana Kenya, na Wakenya wote ni sawa. Iwe uwe ni Mgiriama, uwe Turkana, uwe Mluhya, uwe Mjaluo, uwe Mteso, wewe uko na haki ya kuishi hii Kenya na kupiga kura na vile vile kupigiwa kura. Si namna hiyo?
Wandayi ndio minister wa energy. Walizungumza na William akasema, weka hii serikali sasa tumesema tukue Kenya moja, jamii yote ndani, pia watu wa ODM utaweka kwa serikali. Opiyo Wandayi ni mmoja wao, akaingia akakuwa minister ya energy. Halo? Sasa nyinyi kama Opiyo Wandayi ameingia na wengine baadhi wote wako ndani, watu wa Nyanza wote sasa wako ndani ya serikali, na sisi tulikuwa watu wa baba na baba ametuacha ndani ya serikali. Sasa wewe ni nani mwingine unapinga? Iko pingamizi? Sisi wote sasa ni ndani ya serikali. Sasa sisi ni kitu moja. Watu wa UDA msimwambie watu wa ODM ati nyinyi ni ODM. Watu wa ODM msimwambie watu wa UDA wewe ni UDA. Sisi sasa tuko broad based. Tuseme broad based. Sisi sasa tuko broad based. Serikali ni moja.